Tamasha za Mila na Utamaduni wa Lamu yamefikia kilele hii leo. Na kama desturi, mashindano ya jahazi na punda huwa kilele cha sherehe hizo. Akianzisha mashindano ya punda, Gavana wa Lamu Issa Timamy alisifia sana mnyama punda akisema lazima aenziwe vilivyo kwa sababu yeye ndio amejenga kisiwa.
Hizi manyumba mengi na construction yote, ingekuwa hakuna punda pengine isingewezekana. Kwa hivyo ni mnyama muhimu kwa vile uchukuzi wote unafanywa na punda. Na pia mashindano haya hayakuanza na Cultural Festival. Kutoka jadi kumekuwa na mashindano ya punda na yamepata umahiri, yamepata kujulikana zaidi kutokana na Cultural Festival. Kwa hivyo sisi tunafurahia, na sasa hata dunia mzima wamekuwa wanajua kuwa mashindano makubwa ya punda yanafanyika Lamu.
Katika historia ya Lamu na visiwa vya Pwani, punda walikuwa muhimu kwa shughuli nyingi, hasa kwa sababu ya hali ya kijiografia ya eneo hilo ambalo halina barabara nyingi za kisasa. Punda walitumiwa kubeba mizigo nzito kama mawe, mbao na bidhaa za biashara kwenye barabara nyembamba za Lamu. Punda wamekuwa sehemu ya urithi wa Lamu na mchango wao bado unaheshimiwa katika matukio kama tamasha la Lamu ambapo mashindano ya punda ni kivutio kikubwa.
Tumepata wageni waheshimiwa wengi, tumekuwa na mabalozi 10 wa nchi mbalimbali wamekuja kujiunga na sisi. Tumekuwa na magavana watano ambao wamefika kujiunga na sisi, na kwa hakika inaonekana kuwa Lamu Culture Festival mwaka huu imenoga zaidi.
Kuhusiana na hayo, punda si wajenzi halisi lakini walichangia kwa njia muhimu sana katika maendeleo na utunzaji wa utamaduni wa kipekee wa Lamu ambao sasa ni urithi wa dunia wa UNESCO. Mbio hizi sio tu za kufurahisha bali pia zinakusudia kuonyesha umuhimu wa punda kama mnyama wa kazi na kurithisha utamaduni kwa vizazi vijavyo. Gavana pia aliongezea kusema kwamba licha ya kwamba mila lazima ienziwe, kuna haja ya kukubali mabadiliko ili kuenda na wakati.
Yale mambo ya kitamaduni hakuna jambo tumewacha, we are maintaining, lakini unajua ni lazima tuende na wakati.
Alisema kizazi kipya lazima kikumbatiwe vilivyo bila kuathiri mila.
Mnajua kuna generation ya Gen Z na hao ni lazima tuwashughulikie. Tusipowashughulikia watakuwa hawana furaha, na wao tunajua population ya Kenya wengi ni vijana. Kwa hivyo hii mi naona watu wanazusha ambapo hakuna justification. Hii ni event moja kati ya event ya zaidi ya event 30. Only one event ambayo tunaleta, na pia wale waimbaji wetu local performers na wao pia tunawapatia uwanja. Kwa hivyo niwaambie tu wazee wafahamu kuwa wakati zinabadilika na hawa maGen Z tusipoangalia wanaweza kuzusha. Kwa hivyo ndio sababu tunaleta hawa waimbaji kutoka Tanzania na wao waone kuwa interest zao tumezishughulikia.
Tamasha la Lamu ni moja ya matukio ya kitamaduni yanayowavutia watalii wengi wakipata nafasi ya kushuhudia utajiri wa historia na maisha ya jamii ya Waswahili. June Lance, Majestic Digital TV.